Watetezi wa haki za binadamu na wadau wa asasi za kiraia kutoka Kenya, Uganda na Tanzania wamefanya mkutano na wanahabari kuzungumzia hali inayozorota ya haki za binadamu Afrika Mashariki. Makundi hayo ya kikanda yametoa wito kwa idara za usalama katika kanda na kimataifa kuangazia wasiwasi miongoni mwa wanaharakati pamoja na kesi za hivi karibuni za kutoweka kwa raia, mauaji ya kiholela pamoja na maonevu mbalimbali kwa makundi yanayopinga serikali tawala kanda hii ya Afrika Mashariki.
In the last 3 months, killings and disappearance of Brian Odhiambo, Ibrahim Ramadhan, Dennis Muthui, as well as Form 3 student Musa Kibet by state operatives are clear evidence of the deteriorating situation.
In Uganda, opposition figure Dr. Kizza Besigye was once again arrested on trumped up charges, while youth leaders from the NUP continue to languish in jail without trial. In Tanzania, opposition leader Tundu Antipas Lissu has been arrested for demanding reforms before elections.
In several recent cases, individuals have been forcibly returned to their countries of origin, often into the hands of the very regimes they were fleeing from.
We call upon the East African Community, African Union, and the broader international community to take urgent action to protect civic space in our region. The silence and inaction of regional and international bodies only emboldens those who violate the rights and freedoms of the citizens of East Africa.
I will not stand by as fear and repression become normalized in East Africa. The lives and freedoms of millions depend on our ability to speak out, to organize, and to act in defense of our shared humanity.
Rais William Ruto amesisitiza